Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika kongamano hili la walimu lenye lengo la kupongeza na kuunga mkono jitihada za serikali katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar na hususan katika sekta ya elimu. Nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa maandalizi mazuri ya kongamano hili na kwa kualikwa kuwa mgeni rasmi. Aidha, naushukuru uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa jitihada walioionyesha katika kutekeleza na kusimamia mipango na maagizo ya serikali katika kuimarisha ubora wa elimu hapa nchini. Sote ni mashahidi wa mafanikio makubwa ambayo sekta ya elimu imeweza kuyapata. Nachukua fursa hii kuwashukuru walimu wote mliopo hapa na wale ambao mmewawakilisha kwa moyo wenu wa kujitolea na wa kizalendo katika kuunga mkono utekelezaji wa mikakati ya serikali ya kuleta maendeleo na kufikia mafanikio hayo ambayo tumeyapata katika sekta ya elimu. Ndugu walimu na washiriki wa kongamano, mabibi na mabwana, sekta ya elimu tumeipa kipaumbele cha kwanza kwa kutambua mchango wake katika maendeleo ya nchi yetu. Serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha elimu inayotolewa katika ngazi zote za elimu nchini inakuwa bora. Ili kufikia lengo hilo, bajeti ya sekta ya elimu tumeiongeza kutoka shilingi bilioni 265 hadi kufikia bilioni 864. Hatua hii imeleta mageuzi makubwa ya maendeleo katika sekta hii. Katika mafanikio ya sekta ya elimu yaliyofikiwa, serikali inathamini sana na kutambua mchango mkubwa wa walimu wetu. Hivi sasa tunashuhudia matokeo ya vijana wetu katika mitihani yao ya taifa yakiendelea kuimarika mwaka hadi mwaka kutokana na kazi kubwa inayofanywa na walimu pamoja na uongozi na watendaji wa wizara. Nachukua fursa hii kukupongezeni sana kwa kazi nzuri sana mnayoifanya. Ndugu walimu na washiriki wa kongamano, mabibi na mabwana, napenda nikuhakikishieni kuwa serikali itaendelea kuimarisha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kote nchini ili kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi katika kuinua ubora wa elimu na kuwaandaa wataalamu wetu wenyewe wenye uwezo wa kuleta mabadiliko nchini na kushindana katika soko la ajira la ndani na nje ya nchi. Ni dhahiri kuwa kuimarika kwa ufaulu katika matokeo ya mitihani ya taifa katika ngazi zote kunatokana na uwekezaji mkubwa tuliofanya katika sekta ya elimu na kuunga kwenu mkono jitihada hizo kwa vitendo. Mkakati wa serikali ni kuhakikisha Zanzibar inakuwa kitovu cha uchumi wa kisasa na ustawi wa jamii. Kupitia dira ya Zanzibar ya 2050, Zanzibar imeweka mkazo katika kuandaa wataalamu wanaoendana na kasi ya mabadiliko ya kiuchumi ya ulimwengu wa karne hii ya sayansi na teknolojia. Mafanikio haya tutayapata katika sekta ya elimu. Mafanikio haya tunayoyapata katika sekta ya elimu ni katika jitihada za serikali za kufikia shabaha hiyo kwa kuandaa wataalamu wa fani mbalimbali. Serikali ina azma ya kujenga mfumo wa elimu unaojibu mahitaji ya sasa na mahitaji ya baadaye. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, serikali imejenga jumla ya madarasa 4810 yakiwemo yanayotokana na skuli mpya tulizozijenga na madarasa yaliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi ambayo serikali imeyakamilisha. Lengo la serikali ni kupunguza msongamano wa wanafunzi katika madarasa. Kwa sasa zaidi ya 80% ya skuli tayari zinasomesha kwa mtindo wa shifti moja.
Katika mkoa huu wa Kusini Unguja, tayari 100% ya skuli zake zinafanya shifti moja ya asubuhi peke yake. Hali kama hii itafikiwa katika mikoa yetu yote katika kipindi kifupi kijacho. Kadhalika, serikali imeimarisha hali ya upatikanaji wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia kwa kununua vifaa hivyo vikiwemo vitabu, vifaa vya maabara, kompyuta na kuziunganisha skuli 100 na mkonga wa taifa kwa lengo la kuimarisha mawasiliano baina ya skuli moja na nyingine. Jumla ya kompyuta 3,002 za desktop, 1,051 za laptop, vishikwambi 6,193 na projekta 1,002 vimenunuliwa na kusambazwa katika skuli mbalimbali Unguja na Pemba. Aidha, seti 102,000 za viti na meza na vitabu bilioni 3,500,000 vimenunuliwa na kusambazwa katika skuli mbalimbali za Unguja na Pemba. Kwa lengo la kwenda sambamba na ongezeko la skuli mpya na kupunguza changamoto ya uhaba wa walimu uliokuwepo, serikali imeajiri jumla ya walimu wapya 5,265 Unguja na Pemba. Aidha, walimu wameendelea kupatiwa mafunzo mbalimbali kazini kwa lengo la kuongezea ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yao. Ndugu walimu, washiriki wa kongamano, mabibi na mabwana, ili kuimarisha ari na kuongeza motisha katika utekelezaji wa majukumu yenu, serikali imeongeza maslahi ya walimu kwa kupandisha mishahara na kuwapatia stahiki mbalimbali zikiwemo posho za likizo, kufiwa na malimbikizo mengine. Jumla ya shilingi bilioni 1.8 zimetumika mwaka wa 2024/25 kwa ajili ya malipo ya likizo na ubani kwa wafiwa. Aidha, walimu wakuu na wasaidizi wao wameongezewa posho za madaraka. Serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya malipo ya posho za walimu wakuu na wasaidizi wao kwa mwaka wa 2025/26. Ndugu walimu na washiriki wa kongamano, serikali imesikiliza maoni yenu ya kukirejesha chuo cha ualimu Nkrumah kutokana na kazi kubwa na nzuri iliyokuwa ikifanywa na chuo hicho miaka ya nyuma, ikiwemo kutoa walimu wenye sifa na nidhamu katika kuinua ubora wa elimu hapa Zanzibar. Sasa chuo hicho tutakizindua rasmi tarehe 14 ya mwezi huu wa Agosti katika majengo ya skuli mpya ya Mfenesini. Mitaala ya mafunzo ya ualimu imeandaliwa kuendana na mitaala mipya ya skuli inayozingatia umahiri. Napenda niahidi kuwa serikali itafanya mageuzi makubwa kwa walimu kama ilivyoshauriwa katika ripoti ya mageuzi ya sekta ya elimu kwa lengo la kuimarisha utendaji na uwajibikaji na kuleta ufanisi katika kuimarisha ubora wa elimu. Miongoni mwa mageuzi hayo ni kuanzisha tume ya utumishi wa walimu ili kushughulikia changamoto mbalimbali zinazowakabili walimu. Ndugu walimu, washiriki wa kongamano, mabibi na mabwana, kabla sijamalizia hotuba yangu, ningependa kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati ndani ya moyo wangu kwa jambo hili ambalo mmeamua kulifanya kwangu. Wakati nakuja huku asubuhi ya leo, nimekutana na umati wa walimu wako njiani wanaelekea huku. Nikadhani labda nimewahi sana leo, kumbe vile nilivyofika hapa kwenye hema hapo nje pamejaa na humu ndani kumejaa. Haya ni mapenzi makubwa. Nataka nichukue fursa hii niseme kwamba kama kuna mtu anahitaji kushukuriwa na kupongezwa, sio mimi, ni nyie kwa kazi nzuri mlioifanya. Lakini nimefarijika sana kwa hayo machache tuliyoyafanya kupata shukurani kutoka kwenu.
Nataka nikuambieni ndugu zangu, kazi mnayoifanya au kazi zetu hizi ni ngumu sana. Mara nyingi zina lawama nyingi. Ukiona mtu kaamua kukushukuru, basi unamshukuru Mungu, unamshukuru na yeye. Kwa hivyo nachukua fursa hii kukushukuruni sana kwa hatua hii mlioifanya. Walimu oye! Napenda nimalizie, nilisema endapo tutafanikiwa, lakini kwa hali hii naona tayari tumeshafanikiwa. Jeshi la walimu ni jeshi kubwa sana. Kukubali kwenu kwamba mtaniunga mkono, napenda nichukue yale maneno ya MC nikakamilishe ile suti yangu ya kuapishwa. Ndugu zangu, walimu oye! Haya, tumalize sasa. Napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani maalum kwa walimu wote nchini kupitia jumuiya ya walimu wakuu wa sekondari ambao kwa niaba ya walimu wote siku ya tarehe 9 Agosti mwaka huu walinikabidhi shilingi milioni 2 za kuchukulia fomu ya kugombea urais kwa kuthamini kazi kubwa na nzuri iliyofanyika hususan katika maendeleo ya sekta ya elimu. Hakika kitendo hicho kimenifariji sana na kunipa moyo wa kufanya mambo mazuri zaidi na makubwa kwa miaka 5 mingine panapo majaliwa. Kwa dhati ya moyo wangu nawashukuru walimu nyote mliohudhuria na wote ambao hawakuweza kuhudhuria kwa sababu mbalimbali, kwa imani yenu juu yangu na kwa imani yenu juu ya serikali yetu. Serikali ina imani na matumaini makubwa na walimu kwa jitihada kubwa mnazozifanya katika kipindi kifupi zilizopelekea kupatikana kwa mafanikio makubwa ya ufaulu wa vijana wetu katika matokeo ya mitihani yao ya taifa na kufungua milango ya matumaini kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Katika ushuhuda uliotolewa na wawakilishi mbalimbali wa mikoa, wametuambia kwamba kwa kweli sasa hivi tunafanya vizuri katika matokeo, na unapoweka miundombinu, mategemeo yetu ni kwamba tupate matokeo. Matokeo yameanza kuonekana tena mazuri sana kwa kipindi kifupi. Ahadi yangu ni kwamba serikali itaendelea kuimarisha sekta ya elimu. Tutaendelea kuhakikisha maslahi ya walimu yanatazamwa kwa ukaribu. Kwa mara nyingine tena, nakutakieni nyote kila la heri na mafanikio katika utekelezaji wa majukumu yenu. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Hichi ambacho umekiona wamekifanya hapa ni sehemu tu ya kazi kubwa ambayo wamekuwa wakifanya siku zote ndani ya sekta ya elimu katika kuhakikisha yale maagizo na maono ya serikali yanafanyiwa kazi kwa vitendo. Mheshimiwa, mashirikiano makubwa ambayo yapo baina ya Wizara ya Elimu na mashirikisho yake ni mtaji mkubwa ambao tunahesabu ni sehemu ya mafanikio yanayopelekea kukua na kuimarika kwa sekta ya elimu kwa sasa. Mheshimiwa, haya yote yasingalifanyika bila ruhusa yako, bila ridhaa yako, na kwa hilo Mheshimiwa, tunakushukuru sana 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 sana. Mheshimiwa Rais, kongamano hili limefanyika muda mwafaka, muda ambao kwa muungwana yoyote ni lazima Kurudisha shukurani kwa yoyote yule ambaye amemtendea wema. Mheshimiwa, mwaka 2020 wakati wa ziara zako ya kutafuta urais, ridhaa ya wananchi kwa ajili ya kiti cha urais Zanzibar, ulikutana na makundi mbalimbali. Miongoni mwa makundi ambayo ulikutana nayo lilikuwa ni shirikisho la walimu.
Hatukuwa na skuli za maandalizi za kisasa ndani ya mkoa huu. Hivi sasa tuna skuli nne nzuri kabisa za maandalizi zitakazokwenda kuandaa vijana wetu katika hatua za awali. Vijana wa maandalizi watakwenda kujifunza kompyuta. Hili ni jambo kubwa na ni mapinduzi makubwa ya kielimu. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Tumepata kwa mgawanyo mzuri wa wilaya zetu zote mbili skuli hizo, lakini kama haitoshi, maandalizi ya wanafunzi yanaenda sambamba na kuwaweka vizuri walimu, na ndio maana leo tunawashuhudia walimu hao wakiwa na furaha iliyopitiliza. Walimu wa mkoa wa Kusini, pamoja na kwamba wapo wengine wanaotoka maeneo mengine, lakini umewawezesha kiasi kwamba sasa wanatimiza wajibu wao kwa moyo wote.
Tukiona hospitali nzuri, tukiona kila kitu kwa sasa hivi kinapendeza, maanake kimempata fundi huyo. Lakini fundi bila vifaa vinakuwa havitoshi, na wala fundi hatimizi ufundi wake kama hakuna vifaa vilivyotimizwa. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais kututengenezea mambo ambayo tunafikia upeo ambao kila mtu sasa hivi Zanzibar anasema ile iliyosemwa Zanzibar ni njema, atakaye aje aione.
Na lengo la kongamano hili ni pongezi kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Mheshimiwa Rais, nilimwahidi Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kule Pemba, sisi Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tutakuwa na wewe bega kwa bega pamoja na walimu wetu kwa kukuombea kura muda ukifika. Leo sio siku ya kampeni, ni siku ya pongezi. Lakini walimu hawa wote wamekuja wenyewe hapa kwa hiari yao, hakuna aloandikwa katika daftari, kwa kuonyesha mapenzi ya dhati kwako na kukushukuru kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Sitaki kuwasemea, lakini walimu wa mikoa mitatu wameeleza vya kutosha, wametoa ushuhuda kwa mazuri na kwa wema ambao uliowafanyia. Walimu wakuu oye! Mwezi wa saba walimu wakuu walikuwa na kilio chao cha muda mrefu, zile posho zao umekwenda kutekeleza Mheshimiwa Rais. Wanaendelea kukushukuru sana walimu wakuu.
Tunakupongeza kwa kutoa nafasi kwa skuli binafsi kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kutupatia mafunzo ya mtaala mpya unaolenga ufundishaji na ujifunzaji. Tunasema asante sana.
Na furaha katika nyoyo zao, yaani kila mmoja anajisikia furaha kuona kwamba leo anakuja kukutana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ni muda siwezi kuyama, yaani maanake sijui niongeze nini kingine, lakini hata wazazi wa wanafunzi tunakotoka, watoto walikuwa wanatolewa katika shule zetu za serikali wanapelekwa katika private school. Hata kama mwalimu anasomesha katika ile skuli, bado haamini yeye mwenyewe na walimu wenzake, anamtoa anampeleka kwingine.
Kuonesha mapenzi yetu kwako Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba unachokifanya tunakithamini na tunakipenda na tunahakikisha ifikapo Oktoba tutatiki.
Kwa hilo baba, tunasema asante sana. Lakini pia umeasisi jambo ambalo halikuwahi kufanywa huko nyuma. Je, walimu mnayajua mambo hayo? Niacheni niyaseme. La kwanza, tumejengewa skuli za elimu jumuisho. Zimejengwa hizi kutokana na ile ile azma yake safi ya kutaka kila mtoto wa nchi hii apate haki yake ya elimu kikamilifu.
Na yale yaliyopo hapa Unguja, na tunaweza kusema kwamba tunajisifu kusema kwamba inawezekana ikawa mashule yaliyoko Pemba ni bora zaidi kuliko yaliyoko Unguja. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana Na hii tunasema kwamba hakuna kusema, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, nataka niongezee kitu kimoja kwamba baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar mwaka 64 tulikuwa tunasema kwamba mtoto wa mkulima na mkwezi kabla ya mapinduzi alikuwa anasoma katika mazingira duni, lakini leo katika kipindi chako cha awamu ya 8 mtoto wa mkulima na mkwezi anasoma shule kulikoni aliyesoma mtoto wa sultani kabla ya mwaka 64. Mheshimiwa Rais, haya ni mapinduzi makubwa, mapinduzi makubwa katika elimu, mapinduzi makubwa katika maisha ya walimu na maisha ya Wazanzibari wote kwa jumla. Unayoyafanya kwenye elimu yanamgusa kila Mzanzibari, yanamgusa kila mtu, na asiyeshukuru kwa hili